Kwanza umeng'aa. Nani huyo?
Asante. Huyu anaitwa Willy the Terror.
Okay.
Oh yeah, mtu mbaya kabisa, yuko maeneo fulani ya Sinza hapa, ndo anafanya hizi shughuli za kunyosha. Huu ni unyoshaji unaendelea, yeah.
Nice. Before tujaongea kitu chochote, kwanza hongera, niliona ofisi yako imekukabidhi gari. That's a very big thing.
Of course. Oh yeah, sure.
Maneno mawili kutokeana kwenye hilo.
Nashukuru sana, umeona kazi bora ambayo nafanya, uvumilivu, nidhamu. Kwa hiyo IPP nzima kiujumla naishukuru kwa zawadi hii. Hii ni motisha kwangu na ni funzo kwa vijana wengine kwamba ukiwa na ndoto ukiisimamia unaweza kufika sehemu nzuri.
Yeah.
Yeah.
Na so back to kilichotuleta hapa, muziki wa Zuchu unauonaje kama media personnel?
Yeah, ni mziki fulani wa Kiswahili ambao unahitajika sana mtaani. Na ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikisema Rais hataki tu mwenyewe, lakini nafasi ya Rais bado ipo sana, kwa sababu hata ukisikiza wanavyoimba unamuona. Kwa hiyo aendelee kufanya anachoendelea kukifanya ili kutengeneza ukubwa zaidi. Amekuja, tumempokea. Kiwanda lazima kizalishe.
Yeah.
Kama kiwanda kifanya uzalishaji kinakufa. Kwa hiyo Bongo Flava ikiendelea kuzalisha inakuwa poa sana.
Wewe kama rais wa Bongo Flava umekuwa unajiita hivyo, nataka kufahamu unazungumziaje kuona kwamba matukio kama haya kwa wasanii especially wachanga yanatokea na vitu vingine especially kwa Zuchu?
Tuko vizuri, hii ni hatua kubwa sana na inatuaminisha, inawaaminisha wale ambao wanaweza kuona kama ngoja, unajua kuna yale mazoea kwamba mpya tumpe mwaka kwanza. Sasa mwaka wa nini jamani, mtu anafanya kama amefanya vizuri tuende naye kuanzia hapa ili aendelee kukua zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Nice.
Shukrani.
Kujiweka kwenye viatu vya rais wa Bongo Flava, kuna some way somehow unakuwaga disappointed na media unaoifanyia kazi kuto kucheza baadhi ya muziki ya wasanii ambao pia unaona wanafanya poa.
Yeah. Hapana, siwezi kuwa disappointed kwa sababu kila sehemu ina taratibu zake, ofisi zina taratibu zake, biashara zina taratibu zake. Kwa hiyo ni protocol tu zinaendelea.
Yeah.
Sure. Thank you.
So pengine chochote cha kuambia game ya Bongo Flava ambayo sasa hivi unaona inakuwa kiasi.
Waendelee kukaza, bado tunawahitaji, wateja ni wengi sana. Mziki unaopendwa zaidi Tanzania ni Bongo Flava, kwa hiyo soko huru, kila mtu afanye anachoweza.
Dulla ana mpango wa kuongeza labda kufanya media, kuzindua media, kufanya biashara nyingine using his name.
Muda ukifika tutafanya.
Mpaka leo bado muda.
Muda ukifika.
Ni MC by the way.
Oh yeah. Basi asanteni.
Asante sana kwa time yako bro.
Poa poa. Oi.